Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuangalia katika neno takatifu kitabu cha Warumi. Kuna baadhi wasema Warumi, Waroma, ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja Romans chapter 12 verse 9 through to verse 15. Kwa hivyo mstari wa 9 hadi wa 15 katika kitabu cha Warumi. Karibu tuenende kwa pamoja. Mie hapa ni VMM. Naam, na kabla tuweze kusoma andiko, bado natafuta pahala ambapo basi umeweka umeandika maandiko yapo yani, ili tusome pamoja. Nikumbushe tu kwamba kabla tuendelee zaidi, make sure ume subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, tuenende kwa pamoja. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba mapendo yenu na yawe bila unafiki wowote. Chukieni jambo lolote ovu, zingatieni jema. Pendaneni kindugu, kila mmoja amfikirie kwanza mwenzake kwa heshima. Msilegee katika bidii, ila mwe wachangamfu rohoni katika kumtumikia Bwana. Tumaini lenu liwaweke daima wenye furaha. Muwe na saburi katika shida na kusali daima. Wasaidieni watu wa Mungu katika mahitaji yao. Wapokeeni wageni kwa ukarimu. Watakieni baraka wote wanaowadhulumu nyinyi, naam, watakieni baraka na wala msiwalaani. 15. Furahini pamoja na wenye kufurahi, lieni pamoja na wenye kulia. Naam, ruhusu nifike tu pale. Ni katika kitabu hiki ambapo tutasoma kuhusiana na tuache mambo ya unafiki. Tuachane na unafiki. Naam. Unajua, ninapoangalia kwenye maandiko, deni ambalo tuliachiwa pale ni kuhusiana na upendo. Tunahitaji kupendana, tunahitaji kuwa na upendo mmoja na mwingine. Lakini mahala ambapo tunaharibia, tukifanya jambo ambalo linatuweka mbali na Mungu, kama tuliachiwa deni ni upendo, tupendane, lakini twafika mahali ndio twaweka huo upendo, lakini kwa unafiki. Naonyesha kwamba nampenda ndugu yangu, kumbe simpendi. Nikawa na tafakari tu kuhusu watu ambao mara nyingi unasikia mtu anasema kwamba mimi nampenda mchungaji, lakini bibi ya mchungaji huyo hakuna. Yaani unakataa. Utapendaje mchungaji na ukose kupenda mke wake? Kumaanisha kwamba kuna unafiki fulani pale. Anaweza kawa ni mzuri ama si mzuri, lakini kumbuka wote wawili ni mwili mmoja. Je, ili umpende vizuri unamaanisha kwamba achana na mke wake ndio umpende vizuri? Not everybody will be perfect, na si tabia zetu sote zafanana. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha. Na ndiposa basi asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wacha tuachane na unafiki. Unafika mahali mtu anakukosea. Mwanadamu hatutakuwa perfect kila wakati. Wakati mwingine naweza nikakukosea, wakati mwingine nikaweza kasema jambo likakuvunja moyo, lakini isiwe sababu yako wewe kunipangia mabaya, kuwa na njama kinyume nami. Ni vyema tuombeane msamaha. Nikikosea ama ukinikosea, nikwambie hapo ulinikosea, nikwambie cha ukweli tu, nisifiche, nikwambie ukweli, lakini nikuombe msamaha kwamba hapa ulinikosea lakini nimekusamehe. You see, tukifika mahali tukiongea openly hivyo itatusaidia. Lakini wakati ambapo twaficha, twaweka unafiki ndani, wajifanya wampenda ndugu yako, waenda pale kazini, mwakaa na mtu mnacheka pamoja, kumbe huyo mtu ana tamanio lake tu ni hata ni heri ungekufa apate nafasi yako. Na la ajabu ni hatukifa, zile pesa unapata hatapewa. Hatukifa labda nafasi yako hatapewa, lakini anakupangia tu maovu. Wanadamu na roho chafu. Mtu anafika mahali unafanya harusi, kwa sababu amefanya harusi kwa ndoa, anasikia wivu, roho chafu, anasema ni heri angekuwa yeye. Kwa hivyo anasikia vibaya wanadamu. Lakini la ajabu ni anasikia vibaya, lakini ndio huyo anakuja anakuletea kazawadi ka ajabu ajabu tu. Kuna watu peleka kwa harusi mazawadi za ajabu ajabu, zingine ni uchawi. Anyway, tusiende kule. Lakini analeta kazawadi, anakuja na hug bwana na bibi harusi, anawasalimia mkidhani kwamba ni marafiki, kumbe ni mnafiki. Mnahubiri pamoja naye, mnaimba pamoja naye, mnahudumu pamoja in short, lakini yala anakuwazia mabaya, unafiki. Wacha nikwambie, tabia hiyo inakuweka mbali na Mungu. Mungu amesema hivi kwamba tumsongee na atatusongea. Kwa hivyo tunapofika mahali tunakosa kumsongea, tunafanya vitu kwa njia zetu, hapo tumchukiza Mungu. Si tabia njema. Tuache unafiki, tuwe watu wa kupendana. Tunakaa wanasiasa ambao wanafika mahali wajifanya wapenda watu, kumbe nia yako ni si wa upendo. Wajifanya wapenda kiongozi fulani, kumbe nia yako sio upendo. Una kitu unataka kutoka kwake, ama pia ni njama. Umekuwa kama kimtu ambacho kinampangia hasidi.
ambaye unampangia njama mbaya. Kuna watu saizi wanacheka na watu na hawajui. Na ndio nashukuru Mungu. Wakati mwingine mtu mmoja alisema tungalifika mahali Mungu atufungunulie tu mioyo ya watu, mioyo. Nafikiria wengi wetu hata hatungekuwa tunafanya kazi pamoja, wengi wetu hatungekuwa tunaenda kanisani pamoja, wengi wetu hatungekuwa tunaishi nao kwa ploti moja, kwa sababu yale yako moyoni ni shetani mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu anawaza kwa sababu ya ndugu zake, vitu anawaza sababu ya dada zake, vitu anawaza kwa sababu ya jirani, anawaza kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu some of them are very evil. Wengine ni wachawi, wameweka mairisi. Yani you can spend every single coin you have kwa sababu ya kuona downfall ya mtu mwingine. Ushindi wa mfululizo, ushindi wa mfululizo. Na kumbuka, unapofanya hayo, mchawi wewe mtu mwenye unafiki hivyo ni same na mchawi tu, mafanano. Wewe na naitrana mko kitu kimoja, maana mawazo yako ni machafu kwa mtu mwingine. Mungu atusaidie tusiwe watu wa unafiki, twajifanya tuwapenda wenzetu kumbe hatuwapendi. Mungu atusaidie tuwe na that balance, tujue kama upendi mtu, Mungu akusaidie tu akupe huo upendo. Tusichukie wenzetu, maana Biblia inasema katika mstari wa 14 kwamba hata wale ambao wanatufanyia mabaya tuwapende tu, tuwatakie mema, tusiwalaani. Mungu nisaidie kuwapenda maadui zangu, kuwapenda wale ambao wananipangia mabaya. Mungu nisaidie. Wacha liwe ombi letu sote kwamba Mungu atusaidie, maana at times it's not that easy, oh. Lakini you need to love them. The Bible commands us to do that. Kwa hivyo hatuna otherwise, we need to do that. Mungu nisaidie. Anyway, Mungu awe pamoja nawe mpendwa msikilizaji. Mungu akuonekanie mtazamaji, I mean, akuonekanie kwa yote na akushindanie. Kila ambacho najua ni kwamba sisi ni zaidi ya washindi, tu zaidi ya washindi. Kwa hivyo katika yote tuache unafiki. Tuwe kanisani tupendane cha ukweli, tuwe kazini tupendane cha ukweli, kwa familia zetu tupendane kwa ukweli, cha ukweli, kwa ujirani wetu tukapendane cha ukweli, na bila shaka thawabu ambayo inakuja na haya basi itakuwa ni yetu. Lakini wakati ambapo tutafika mahali tuna unafiki ndani mwetu, hiyo ni chukizo mbele za Mungu, hapendi, na mwishowe utajipata imekuweka mbali na Mungu. Draw nigh to me and I'll draw nigh to you. Kwa hivyo tukimsongea kwa kupenda, hata maana kadri tunavyotendea hawa wenzetu, hawa tuko nao, twamtendea Mungu. Kwa hivyo tunapowachukia ni kama tumchukia Mungu. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuishi kwa amani hivyo, tuishi kwa upendo hivyo, na tumsongee Mungu zaidi, na Mungu atatenda wema. Shalom and God bless you. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe pamoja, iwapo ungependa labda uko pale unatamani tuombe pamoja, unaweza rudia ombi, unaweza semezana nami kwa nambari yangu ya simu ambapo basi tunaweza omba pamoja ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Tunaweza kuomba kwa pamoja, unaweza kuwa baraka kwangu na kadhalika. Na labda uko pale wasema, Victor, hayo umesema na hisi yako ndani mwangu. Mimi nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, saizi nahisi tu kulipiza kisasi, nahisi chuki ndani mwangu. Basi ningependa kuomba hivi kwamba rudia ombi hili pamoja nami. Iwapo unasikia kwamba rudia ombi hili pamoja nami. Labda unataka kuokoka, labda unataka kumrudia Mungu, rudia ombi hili. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe unafiki ambao nimekuwa nao, nimekaa kama mchawi. Bwana nisamehe, nifanye upya, maana ulinifilia msalabani na umetuamrisha tupende hata adui. Asante kwa kutufanya kuwa kiumbe kipya. Asubuhi ya leo naamini ya kwamba ulifufuka kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Baba, mguse mara tena, mjaze kwa Roho wako Mtakatifu, mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli, na Baba mpe marafiki wema, hata rudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen. God bless you, God bless you. Mimi hapa ni VMM. Iwapo umerudia ombi hili, make sure niandikia tu SMS hapa chini ya video hii, kuna eneo la kuandika comment, niambie tu nimeokoka leo, ama nimemrudia Mungu leo, ama kwa nambari yangu ambayo nimekupa 0722 24 39 49, niandikie tu niambie nimeokoka katika kipindi cha katika himizo letu, na bila shaka nitazidi kuombea, na kama kutahitajika nikupigie simu, labda nikuelekeze kwa jambo fulani, itakuwa sawa, lakini rarely do I do that. Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, Click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mimi ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tafadhali tujiepushe na tabia hii ambayo itatuweka mbali na Mungu. Mungu akusaidie sana. Subscribe, eh? Bye bye.